Maandalizi yako vizuri, kila kitu kiko fresh. Walimu nafikiri wameweza kurekebisha yale ambayo tulikuwa tunayakosea, lakini yale mazuri nafikiri tutaondoka nayo kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Tunafahamu mchezo utakuwa mgumu kwa sababu JKT ni timu ambayo tunafahamiana nayo, naweza kusema hivyo, na siku zote tukicheza nayo matokeo hayaji kirahisi. Kwa hiyo tunatambua kwamba tuna mchezo mgumu, kwa hiyo tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba kesho tutakuwa na matokeo mazuri.
Mohamed Hussein, mnakwenda kucheza na JKT, timu ambayo ipo katikati katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Je, itakuwa ni game rahisi kwa nyinyi kwa sababu mnacheza na timu ambayo haina quality kubwa sana kama nyinyi jinsi mlivyo wachezaji?
Kama nilivyosema kwamba mechi na JKT haijawahi kuwa rahisi, haijalishi kwamba sisi tupo katika position gani au wao wapo katika position gani. Inapotokea mechi sisi kati yao, nafikiri mchezo unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutajitahidi kufuata maelekezo ya walimu kuhakikisha kwamba tuna win battle ya kesho.
Lakini tumeona mkiwa kama wachezaji mmekuwa mkitengeneza nafasi nyingi sana mnapocheza na wapinzani wenu, na katika nafasi nyingi mnazotengeneza chache sana zinakuwa magoli. Je, hii inawapa pressure kiasi gani mnapokuwa katika mchezo?
Hatuna pressure kwa sababu yale ambayo tunaelekezwa na walimu wetu ndio ambayo tunahamishia katika game. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni katika timu ni kuhakikisha kwamba timu inatengeneza nafasi. Nafikiri ndio jambo kubwa. Kwa hiyo kama tutatengeneza nafasi, kilichobakia ni kuhakikisha kwamba zile nafasi ni zinazalisha zinakuwa ni magoli. Kwa hiyo naamini bado tuko katika mwenendo mzuri na hizo nafasi ambazo tunazitengeneza naamini ipo siku zitazua matokeo mazuri.
Swali kwa mchezaji, karibu.
Shabalala, ukiwa kama nahodha msaidizi lakini pia mwakilishi wa wachezaji, tangu amekuja mwalimu Abdelhak Benchikha kumekuwa na kupata nafasi kwa wachezaji wengi. Unahisi kupata nafasi kwa wachezaji wengi kwenye kikosi cha Simba kunaongeza ushindani wa aina gani ndani ya kikosi?
Yeah, ni jambo zuri. Kwanza ni jambo zuri kwa timu. Anapokuja mwalimu mpya, kila mchezaji siku zote anakuwa anapambana kuhakikisha kwamba anamshawishi mwalimu. Nafikiri ni jambo zuri, lakini uzuri wake ni kwamba kila mtu ambaye anapata nafasi anaitumia na kuhakikisha kwamba timu inakuwa na perform. Lengo sio mtu apate nafasi lakini asiweze kuitumia nafasi. Lengo ni kupata nafasi, aweze kuitumia na kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo naamini mwalimu anavyoendelea kumpa kila mtu nafasi, na naamini yule ambaye anapata nafasi anaitendea haki. Kwa hata wale wengine ambao bado hawajapata nafasi, naamini wanavyoona wenzao wanapata nafasi na wanaaminika. Kwa hiyo kwa timu ni nzuri. Kwa hiyo naamini mwalimu wetu atazidi kuwapa kutoa nafasi kwa kila mchezaji.